John Magufuli leo amekutana na kufanya mazungumzo na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa na Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba Ikulu jijini Dar es Salaam. Tuipate taarifa hii kwa ukamilifu.
Zungumza mara baada ya mazungumzo hayo, Rais mstaafu Mkapa amesema lengo la kukutana na Rais Magufuli ni kumpongeza kwa dhamana aliyopewa na Watanzania kuiongoza nchi, kuunda serikali na kumtakia heri ya mwaka mpya.
Ilikuwa nichukue nafasi hii kumpongeza kwa kuchaguliwa vizuri tu na kwa haki, alafu vile vile kumpongeza katika kukamilisha serikali, kuunda serikali, na tatu kumtakia heri ya mwaka mpya na maendeleo vizuri, na kumwashia kwamba mimi niko available anytime, anaweza kunituma kazi yoyote nitaitimiza.
Rais mstaafu Mkapa pia amemhakikishia Rais Magufuli kuwa yupo tayari kutoa ushirikiano wakati wowote ama kufanya kazi yoyote endapo atahitaji kufanya hivyo. Kwa upande wake, Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba, pamoja na kumtakia heri ya mwaka mpya, amempongeza Rais Magufuli kwa jinsi alivyoanza kazi vizuri, hususani katika kusimamia ukusanyaji wa mapato, kubana matumizi na kuelekeza matumizi kwenye maeneo muhimu ambayo yanawahusu wananchi yakiwemo afya na maji.
Kusimamia mapato, kukusanya mapato, kubana matumizi na kuelekeza matumizi muhimu kwenye maeneo ambayo yanawahusu wananchi, elimu, afya, na kazi anayoifanya ni kubwa, maana ukifanya hivyo kwa kweli maana yake ni kupiga vita ufisadi.
Jaji Warioba ameongeza kuwa Watanzania wote wanapaswa kumuunga mkono Rais Magufuli kwa kazi kubwa anazofanya ambazo ni kukomesha rushwa, ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka na wizi wa mali ya umma. Oscar Urasa, TBC.